Habari, karibuni katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni. Naomba tujikumbushe kuhusiana na mafunzo yetu yaliyopita, ambapo katika mafunzo yaliyopita tuliweza kujifunza kwa upana maana ya kitalu, namna ya kuweza kuotesha miti ya matunda kwa kutumia mbegu, namna ya kuweza kuotesha miti ya matunda kwa kutumia vipandikizi, na mwisho wa siku tukaona faida ya miti ya matunda kwa afya ya wanafunzi wetu. Na kwa sasa naomba tujikite katika moduli namba 8 inayozungumzia mbinu bora za kilimo. Na katika moduli hii takuwa na mbinu za kutunza bustani ya kuzalisha baadhi ya mazao ya mboga mboga na matunda. Hii ni zana namba 10 inayosaidia kutekeleza moduli namba 8 ya mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni. Ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji, tunapozungumzia mbinu bora za kilimo ni nini? Tunasema kwamba mbinu bora za kilimo ni mkusanyiko wa kanuni zilizopendekezwa ziweze kutumika wakati wa uzalishaji wa mazao bustanini, lakini pia zinajumuisha mchakato wa kuhifadhi mazao baada ya kuvuna au baada ya uzalishaji. Kanuni hizi ni taratibu za kisayansi zilizofanyiwa utafiti na majaribio kwa muda mrefu sana na watafiti wetu waliopatikana ndani na wakati mwingine hata nje ya nchi. Na kanuni hizi zimeweza kukubalika ili ziweze kutumika katika kuboresha uzalishaji wa mazao yetu ya mboga mboga na matunda. Sasa basi, mbinu hizi ni muhimu sana kwa walimu wetu na wanafunzi wawapo shuleni na hata nje ya shule, kwani zinachangia katika uzalishaji wa chakula ambacho ni salama na chenye afya kwa walaji. Nazidi kusisitiza ya kwamba sisi kama Pamoja Tuwalishe tunazingatia sana usalama na ulinzi wa mtoto au mwanafunzi. Kwa hiyo usalama wa chakula ni namba 1 kwa ajili ya afya ya wanafunzi wetu. Sambamba na hilo, mbinu hizi zinachangia katika kuboresha kilimo na kuwa na tija ya uzalishaji na kwa kusaidia ongezeko la mavuno na kipato shuleni. Sio tu tunachozalisha tutakula, lakini huenda kikazidi tukaona sasa kuna haja ya kuweza kuuza na shule kujipatia kipato. Ndugu mtazamaji, mbinu hizi za kilimo zinazingatia mambo mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa eneo, na sio tu uchaguzi wa eneo, tunasema ni eneo linalofaa kwa kilimo cha bustani. Cha kwanza unashauriwa uchague eneo linalofaa kwa kilimo cha bustani. Lakini mbinu nyingine tunaambiwa kwamba tuweze kuandaa eneo la bustani. Lakini kingine tuangalie maandalizi na matumizi ya mbegu bora. Tuanze kuandaa mbegu. Lakini tuweze kupanda kwa wakati na kwa kuzingatia msimu wa kilimo kama inavyoonyeshwa kwenye kalenda ya msimu wa kilimo. Lakini tupande kwa nafasi ambazo zimependekezwa kati ya mstari na mstari na kati ya zao na zao, na mazao karibia yote yana mwongozo wake. Lakini kingine tuweze kutumia mbolea kwa usahihi na kwa wakati, na tuweze kupalilia eneo la bustani kwa wakati. Tutumie mbinu jumuishi za kuweza kudhibiti wadudu na magonjwa ya mimea bustanini. Tuweze kutumia matumizi sahihi ya mbinu za umwagiliaji wa maji kwenye eneo letu la bustani, na tuweze kuwa na matumizi bora ya zana za kilimo sambamba na matumizi ya teknolojia rafiki ambazo zipo kulingana na maeneo yetu tunakotoka au kulingana na maeneo ambayo shule zetu zipo. Lakini kingine tunashauriwa kwamba tuweze kufuata kanuni za afya na usalama, hasa tunapokuwa tunatekeleza shughuli hizi za kilimo cha mboga mboga na matunda, kwa maana tunahimiza tena uwepo wa ulinzi na usalama kwa wanafunzi wetu. Lakini pia tuweze kuvuna kwa wakati na kuweza kuhifadhi mazao yetu vizuri. Lakini tuwe na uwezo wa kupanga matumizi sahihi na endelevu ya eneo la bustani kwa ajili ya sasa na kizazi kijacho. Na mwisho tunashauriwa ya kwamba tuweze kuwa na utunzaji mzuri wa mazingira kwa kutunza rasilimali maji, kwa kutunza rasilimali udongo, kwa kutunza bioanuwai mbalimbali ambao wanapatikana kwenye eneo letu la bustani. Hii itatusaidia kuweza Kwa sisi kutumia eneo hili, lakini na mwisho wa siku kusaidia kizazi kijacho kuweza kutumia eneo hili. Na mbinu hizi zote ni kama ambavyo zinaonekana katika picha hii ambayo nimeiwasilisha. Sasa basi, kuna aina mbalimbali za mboga mboga na hata matunda pia ambazo zinafanya vizuri sana kwenye shule zetu na kwenye bustani zetu. Sasa mboga mboga hizi ambazo nimezionyesha hapo ni mfano tu wa mboga mboga na zipo nyingi sana. Na naomba nizigawe katika makundi makuu mawili. Kuna mboga mboga za majani, mfano wake ni spinach, mchicha, majani ya kunde, mnafu, sukuma wiki na majani ya maboga na nyingine kadha wa kadha. Lakini kuna mboga mboga za mizizi, mfano karoti, tuna kitunguu na nyingine kadha wa kadha. Lakini tuna mboga mboga za matunda sasa, mfano nyanya, nyanya chungu, hoho na kadhalika. Hizo zote ni aina ya mboga mboga. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na nikukaribishe katika moduli namba 9 ambayo tutazungumzia mbinu za kusimamia bustani ya shule yenye kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi. Asante kwa kunisikiliza.